Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, mrembo kweli kweli. Leo ni mtoko wa Idi. Leo tunaletea mitoko ya Idi, warembo ambao wamependeza kweli kweli. Mwanadada Zuchu amesomea India, amesomea kule elimu yake ya juu akasomea kule na baadaye akarudi. Kwa yeye ndo anajua kidogo, anajua mavazi Wahindi wanavaaje, wanapendezaje. Tumeweza kumuona mwanadada Fahyma ametokelezea kweli kweli. Rayvanny akamkubali akasema kwamba noma sana, umewaka, umependeza mpenzi wangu. Lakini Zuchu naye pia bana ameona asibaki nyuma kwa sababu yeye amekaa kule. Acha na kina Fahyma ambao wao wanaangalia kwenye movie, wanaangalia, wanaingia Google, wanaangalia Wahindi wanavaaje, lakini Zuchu yeye kakaa kule. Kakaa kule kwa miaka kadhaa akiwa anasoma. Kwa hiyo Wahindi alikuwa anapishana nao, anaingia toilet anakutana nao, anapishana nao vitu kama hivyo. Akiingia class yupo nao, akiingia mtaani yupo nao. Kwa maana yake ameishi kule India, amebidi aonyeshe jinsi Wahindi wanavyovaa. Raia wa Wahindi wanavyovaa nguo, Wahindi wanavyopendeza. Kwa hiyo mwanadada Zuchu pia ameamua kutokelezea licha ya kuwa watu wamekuja wanamnanga wanasema kama hujapendeza, lakini mimi namuona akapendeza sana kikweli. Yaani kama vile amekuwa kama vile mtoto wa Amrish Kapoor. Kapendeza kweli kweli, kapendeza kama mtoto wa Sanjay Dutt. Kapendeza kweli kweli kama mtoto wa Priyanka Chopra. Lakini Priyanka Chopra hajafikisha mtoto mkubwa kama huyu, bado ni mdogo sana Priyanka Chopra. Kwa hiyo Zuchu kapendeza licha ya Watanzania wenye wivu na chuki za hapa na pale wanasema kwamba hujapendeza, lakini huyu hapa tunaweza kusema kwamba ni Muhindi wa Zanzibari akitokea visiwani kule, visiwa vya Unguja Pemba, akiwa amependeza kweli kweli. Hizo ndio picha ameweza kuposti. Akaja kusema kwamba barakatuf Idi, barakatur Idi, barakatur Idi. Watu washazoea Idi Mbaraka. Yeye amesema kwamba barakatur Idi. Idi Mbaraka. Huyu akasema kwamba asante. Huyu ni Mina Ali akasema kwamba umekula lakini. Akasema kwamba Mpemba wangu umependeza kweli kweli. Akasema kwamba tawakabul alahul mina wa mikun. Jamani, huyu ni Khadija Kopa kaandika Kiarabu. Wanasema kwamba umependeza jamani, kwani Wahindi ni Waislamu jamani? Wahindi si ni Wahindu? Wanasema kwamba nimekupenda bure jamani. Wanasema kwamba wapo Waislamu ndugu, hujatembea ukawaona. Wanasema kwamba nimesema kulingana na vazi la Kihindi sio la Kiislamu. Wahindi wanavaa hiyo kulingana na tamaduni zao na sio kwa sababu ya Uislamu. Sasa nyie mmejaa confusion, mnavaa tu manguo hata hamjui sheria zake ni zipi. Kwamba wanavaa nguo hizo Wahindi, wanaweka kitovu chao nje ni kwa sababu ya tamaduni za India na sio dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wewe unapovaa hivyo kipindi hiki, wakati ni Muislamu alafu unaacha tumbo wazi, unakuwa unakosea. Unasema mambo ya frita, yani shavu kama kabichi ya 600, wala hujapendeza kabisa, umeharibikia. Feivani ndo kapendeza kule, kaangalie mwenzio alivyopendeza, lakini wewe hata hujapendeza kabisa. Wasema Idi Mbaraka, wasema kwamba guys sorry, natafuta mwanaume. Okay, sasa mashavu yamekuwaje tena jamani? Wasema kwamba Nandi na machozi ya uchungu. Wasema kwamba mview story yangu jamani, niwape mchele ya Idi jamani. Wasema ila mbona umepoa sana. Mashabiki tunataka ngoma kali nyingine kama napambana. Wasema kila nikikuona nakumbuka na kuwa na imani ipo siku na mimi nitapata mwanadada mrembo kama wewe, umependeza kwelikweli. Mashallah, uko vizuri. Wasema anasemaje huyu Mina Aminikum? Wasema tunakusubiri mwaliko jamani, dada uko vizuri. Wasema kwamba Idi Mbaraka kwako pia. Wasema mashallah dada yangu umependeza kwelikweli. Wasema kwamba toba, leo ni leo, Insta pamechachamka kwelikweli, mambo ni moto. Wasema kwamba takabari Mina waminkum. Wasema kwamba Idi Mbaraka Zuchure. Wasema Zuchure Mundi kakukaribisha kwake, kaleta watoto wake kutoka South Africa, nenda ukaenjoy. Wasema kwamba Zuchu nakupenda sana, umependeza kwelikweli. Wasema mdada ni mmoja tu, Zuchu umependeza sana. Zuchu wake wewe, big up sana, umeupiga mwingi. Wasema kwamba wow, umependeza, so amazing. Dada, Mungu amekufanya mrembo. Wasema kwamba mbona hujapendeza, halafu hilo vazi halikupendezi, ungetafuta rangi nyingine.
Hawa ni wale wenye wivu jamani. Wanasema hiyo rangi haijampendeza, angetafuta rangi nyingine. Lakini pia hata angetafuta rangi nyingine ungesema vile vile haujapendeza. Lakini mimi namuona akapendeza, ndio maana watu wengi pia wanamsifia, wanasema kwamba umependeza, unaonekana mrembo, umependeza kweli kweli dada, uko vizuri, umekaa kitanashati. Wanasema kwamba Allahumma takbar amina wa mikin. Wanasema kwamba sasa ndio tumbo uliache wazi, dini haitaki hivyo. Kwa kweli unakosea sana. Mtume Muhammad haendi hivyo. Wanasema kwamba mashallah. Wanasema kwamba uko vizuri, mali ya Mondi hiyo imependeza kweli kweli. Zuchu Chopla, uko vizuri. Mondi yuko na watoto wake, wewe uko single, maskini wa Mungu, mpaka nakuonea huruma. Wanasema umepoa, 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 sikukuu njema ya Idi Alfitri. Wanasema umependeza sana Zuchu, tupo kwa ajili yako. Wenzako mastaa wanavaa abaya, wanajihifadhi vizuri. Wewe unayovaa ya kutuonyesha nywele na kitovu, jamani, sio vizuri. Wewe sio Muhindi. Wahindi ndo wana tamaduni za hivyo, lakini wewe emu acha, unajaibisha bure. Wanasema kwamba mmoja aje anipelekee moto basi. Wanasema kwamba Tanzanite hii. Wanasema kwamba chuchu hizo jamani, happy happy birthday to me, Idi Mbaraka nyote popote mliko. Zuchu nakupenda lakini haujapendeza. Wanasema kwamba sema Minali Faidhina, Idi Mbaraka Minali Faidhina. Wanasema kwamba wow, you look so beautiful. Nakupenda sana Idi Mbaraka Minari Faidhina. Wanasema kwamba nampenda sana huyu dada jamani, mashallah. Zuchu alipiga picha akombe msamaha, maana amekuharibu kwelikweli. Anasema Idi Mbaraka. Wanasema kwamba Minari Faidhina. Wanasema kwamba Muhindi ya Kusini. Wanasema leo umeonekana Zuchu uko vizuri. Wanasema leo Bareki akifunga tu goli mpira ukiisha anitafute anikojolee, nampenda sana yule mkaka. Hey, se. Wanasema kwamba jamani, Zuchu umependeza kwelikweli, nakupenda sana wewe dada, nakupenda mno, nakupenda kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe komenti yako kupitia tutakutana nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly. Ni mtu pekee ambaye kila siku lazima nihakikishe na kuletea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Hizo ni taarifa ambazo daily lazima tukusogezee ewe mwanafamilia wa 2gether Online. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kujipatia taarifa zote ambazo sisi lazima tupite nazo kwa wakati. Naitwa Kelly, mtu pekee ambaye anahakikisha unaendelea kuenjoy taarifa zetu kwa wakati. See you wasusimi kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa zetu za kila siku. See you wasusimi kwa taarifa.